Yes, bana nakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunapata dondoo za vitu mbalimbali hasasa katika uchambuzi wa masuala ya burudani, na kilichotuweka sasa hivi kama unavyotuona tuko watatu hapa ni kuhusiana na ngoma ya Harmonize ya Attitude ambaye amemshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba. Of course ngoma imetoka siku ya leo, siku ya Ijumaa, audio ilitoka majira ya saa 2 asubuhi, lakini saa 2 usiku ameachia video na tayari audio imefanya vizuri sana kwa sababu ndani ya dakika 44 tu ilifikisha viewers 100,000 na ndani ya masaa mawili ikafikisha viewers zaidi ya 200,000 na video imetoka sasa hivi ndani ya dakika kadhaa ikagonga kama K30 na kitu hivi. Of course ni ngoma kubwa sana na watu walikuwa wanaisubiria sana. Sasa niko na watu wawili hapa, nataka tupitie macho yetu na macho yako pia, utatoa comment kuhusiana na hii ngoma. Of course unajua wasanii wengi wa Kongo sasa wanakuja Bongo. Tuna Diamond alifanya na Innoss'B ile ya Yope remix, lakini pia akafanya na Koffi Olomide ya Wa, na sasa hivi Harmonize, lakini Nandy pia akafanya na Koffi Olomide nyimbo inaitwa Leo, lakini Harmonize imekuja tena na Awilo Longomba ya Attitude akiwa na H Baba. Sasa nataka nikupitishie kwenye maono ya hawa watu wote hawa, ngoma tunaionaje, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hii ngoma ya Attitude. Wewe unaionaje hii ngoma, imekaaje? Ni kali hit song au tumetembelea upepo? Wazee, mimi ni Elmando kwanza. Elmando kutoka hapa Bongo5, lakini niko na Yasini Ngitu, pia niko na Hamza. Kwa haraka haraka tunapitishia kwa haraka haraka. Naomba nianze na Yasini kwanza. Mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Uko poa. Hamza vipi?
Bwana fresh, uko poa?
Umefuturu?
Ah, tayari mzee.
Okay, sawa. Nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na ngoma ya Attitude ya Harmonize pamoja na Awilo pamoja na H Baba. Baada ya kusikia Yasini kwamba Awilo wameanza kufanya kazi na Harmonize, wameingia studio kwa ajili ya kurekodi, kitu gani ambacho kilikujia kwenye akili yako?
Ya kwanza naweza kusema kwamba unajua Harmonize ni msanii ambaye ni wasanii tofauti sana miongoni mwa wasanii wengine. Sijui kama nitakuwa naeleweka. Harmonize ni mjanja sana, na hata umekuwa ukiangalia ngoma zake ni ngoma fulani hivi ambazo anazitoa kijanja na nyingi zinaenda kutokana na ujanja wake, lakini ujanja huu ni kwa sababu ya amekaa muda mrefu WCB na Diamond mwingi sana, ambao si mbaya kwa sababu Diamond alifanikiwa kutumia mbinu hizo hizo. Kwa hiyo ile siku ya kwanza mimi nimeona picha za Harmonize na Awilo, nikajua tu ni kama kawaida, kwa sababu unajua mtoto wa Simba ni Simba tu, na Harmonize amekulia pale, na naweza nikasema unajua sio tunazungumzia vibaya WCB au mawasanii wengine wote. WCB na wasanii wengi, lakini mimi niweza kusema miongoni mwa wasanii ambao vichwa vyao vilikuwa smart sana kusoma mchezo wa WCB na wa Diamond alikuwa na Harmonize. Unajua msanii yule siku Awilo anakuja Dar es Salaam ama Tanzania, mimi nilikuwa pia airport, na Awilo amekuja kwa project nyingine tofauti na hii ya music ambayo amekuja kuifanya. Awilo amekuja kwa project ya movie, na baada ya kuja hapa alikuwa atasema atakaa kama mwezi mmoja hivi. Na ile kwenye interview pale alizungumza vitu vingi sana kuhusu wasanii wanaokubali Tanzania, akamtaja Diamond, Alikiba, wengi wengi sana aliwataja pale, Rosa Ree na Harmonize pia.
Rosa Ree na Harmonize.
Lakini kama anavyokuambia Harmonize ni ana jicho la tofauti sana, na kama unavyoona huenda akamapproach kama walikuwa na mazungumzo, lakini labda hayakuwa rasmi, kwa sababu hata mwenyewe Awilo siku tunazungumza naye pale alikuwa na hakuwa na uhakika na kufanya naye collab kwa sababu alikuja na project ya muziki ya filamu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo baada ya kuona ile nikasema Harmonize ni mzee wa fursa siku zote, na uaga achezei akipata nafasi ndio alichokifanya.
Yeah, kacheza na fursa. Yes.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni yule, yani Harmonize ni yule Diamond ambaye ana akili nyingi sana kwenye muziki, na tutamuona mbali sana kwa namna anavyoweza kufanya muziki wake, hata ubunifu wake tutaenda mbali zote, tutazungumza hii kuhusu hata ngoma yenyewe.
Yule Diamond aliyekuwa. Okay. Sawa, naomba niende kwa Hamza kidogo. Hamza, mimi naomba tuende moja kwa moja kwenye hii ngoma. Ngoma ya Attitude, wewe ukiwa kama mwanasanaa, ukiwa kama mwanahabari, upo kwenye tasnia muda mrefu sana. Tuizungumzie kidogo kuhusiana na ngoma ya Attitude. Naomba nikupe mic.
Asante. Mi binafsi ngoma ya Attitude nilivyosikia imetoka, kitu cha kwanza ilinitengenezea picha kwamba kwa kiasi gani Harmonize atakuwa ameua, pengine kufika level za Diamond kama sio kufunika baadhi ya nyimbo za Diamond, kwa sababu nafahamu siku zote Harmonize huwa ana compete, anatamani kufikia level za Diamond. Siwezi kusema anashindana na Diamond direct, lakini anatamani kufika level za Diamond kwa sababu mtu yote ambaye mwenye ndoto za kufika utajiri wakati ni maskini, kuna uwezekano mkubwa akafikia huo utajiri. Na ndio maana nilivyosikia Diamond nini Harmonize ametoa ngoma, hakika nilikuwa na hamu ya kuweza kuona huo wimbo wenyewe.
Okay.
Sawa. Tumeona baadhi ya komenti pia. Watu wanazungumza kwamba umezungumzia fursa kwamba Harmonize yule ni mtoto wa Simba, kwa kuna lazima awe na character za usimba usimba. Hii picha ya watu kujenga kwamba Harmonize lazima atembelee upepo labda wa Diamond, kwamba kwa sababu Diamond kafanya labda na msanii wa Kongo, basi na Harmonize lazima afanye na msanii wa Kongo. Tuliona Diamond ilianza na wasanii wa Nigeria, lakini pia Harmonize na wasanii wengine wakaenda Nigeria, wapi na wapi na wapi. Wewe kwa picha ya sanaa unavyofahamu, pia wewe ni mzoefu kwenye hii sanaa, unavyosikia labda watu wanazungumza mtu labda anatembea upepo fulani, wewe kwa akili yako unajuaga huyu watu hawajui muziki au tusemeje? Yaani kwa nini watu wawe na picha ya kwamba anatembelea upepo wa mtu fulani?
Mimi siwezi kusema ni upepo, kutembelea upepo. Unajua Harmonize sasa hivi ana nguvu yake, yani ni msanii ambaye tukiachana na mambo mengi yanayoendelea, lakini Harmonize ana kichwa kikali, yani anafikiria sana, yani anavyoandaa project yake au anavyofanya kitu chake chochote kile, huwaga anafanya kwa nguvu zake zote. Tumeangalia project zake zote, sio tamasha, sio nini, yani atahakikisha afanye hauwe, yani aonekane nimefanya. Ukiangalia Diamond, kwa nini anatajwa sana? Diamond ni top pale A-list wasanii, lakini pia ingawa na Harmonize pia yuko A-list, lakini ni wasanii ambao akifanya huyu jambo hili, mtu atakafanya pia jambo hili, kwa sababu wako juu, kwa hiyo lazima washindanishwe kwa levels, lakini huwezi kuwashinda kwa kipato au kwa ukubwa, lakini vitu wanavyovifanya ndio maana unakuta mara nyingi wanashindanishwa, lakini sio upepo. Ukiangalia kama Diamond alifanya ile na Koffi Olomide ikaenda vizuri, akafanya na ile Inos zikaenda vizuri. Trend ya mziki wa chemistry ya mziki wa Tanzania ukichanganya Bongo Flava kidogo na Lingala, kuna namna fulani sasa hivi umeona kama trend ipo kule, alafu zinaenda sana ukiangalia, kwa sababu Wakongo wengi wanasikia Kiswahili, wanapenda mziki wa namna hiyo. Ukiangalia pia hata wimbo wa Nandy leo imeenda pia, lakini pia hata hii ya Harmonize Attitude itaenda tena sana, kwa sababu ni ngoma kali, tumeisikiliza. Lakini pia nahisi wasanii wengine pia wana fursa, kwa sababu mimi nasema ni mziki. Mziki ni ladha tu, ni vyombo. Trend ikienda hivi inabidi mufuate, ndio ilivyo yani, kwa sababu hata ukasema utoe muziki tofauti na ule, kama sio kali huwezi kupata ile trend ya hivyo. Ukataka kusema tofauti, kwa sababu hatutafuti utofauti, tunatafuta hit song, tunatafuta uburudishe watu, tunatafuta utengeneze biashara. Harmonize ni mfanya biashara, kwa anaangalia upepo unaenda wapi. Mwembe unazalisha. Sasa unataka uende nikaanze kuotesha mwembe mpya wakati kuna mwembe ambao sasa hivi zalisha. Kwa hiyo Harmonize unasema tu anatembea kutokana na mazingira anavyoyaona, upepo anauona ukoje, na yeye anapita humo humo, ndio maana anaenda vizuri sana.
Hamza, kwanza tuanzie, ulivyosikia Harmonize anafanya ngoma na Awilo Longomba, ulitarajia ngoma ya ukubwa huu? Hilo la kwanza. Lakini la pili pia, kwa unavyojua Awilo, unajua ni mkongwe legend kwenye huu muziki wa Lingala na vitu kama hivyo, alistahili kukaa kwa Harmonize?
Kwanza binafsi nilitarajia kwamba kungekuwa na bonge la mziki ambalo lingezalishwa na Harmonize, kwa sababu siku zote Harmonize huwa ni anapenda ushindani. Anapoona kwamba upande wa pili umefanya kitu kikubwa, basi anatamani kufanya kikubwa zaidi ya kile. Na mimi binafsi katika hili nampa 100% kwamba ameua ngoma nzuri, ngoma kali, na hakuwa na tofauti sana na ngoma ambayo kaachia Diamond na Mkongo. Ukilinganisha na hii tofauti hamna sana, kwa sababu hata ile kulikuwa kuna baadhi ya vionjo vya nyimbo za zamani, lakini hata ngoma hii ya Harmonize na Awilo pia kuna vionjo vya nyimbo za zamani. Kuna kama ngoma tatu hivi za zamani za Awilo Longomba ambazo nimezisikia vionjo vyake, lakini kwa mfano kuna ngoma ambayo Awilo aliitoa mwaka 1998 audio, ngoma ilikuwa inaitwa Kope Bibamba. Kama umebahatika kuiona hii ngoma na kama ni mpenzi wa mziki wa Kongo, nadhani bila shaka utakubaliana na mimi kwa asilimia kubwa ya ngoma ya Harmonize, vionjo vyake asilimia kubwa vimetoka kwenye hiyo ya Kope Bibamba, ngoma ambayo imetoka 1998. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Get It Coin, ni maneno ya Kifaransa. Kwa mfano hili maana yake ni zunguka. Ngoma hii kwa wale ambao wamebahatika kuona ngoma ya Awilo Longomba, ambayo kuna madada fulani hivyo wamevaa suruali skin tight nadhani nyeupe, wanazunguka kama vigae fulani hivi, huku wanacheza.
Kuna vionjo vingi vimetumika pia kwenye ngoma hii. Kwa hakuna utofauti sana na ngoma ambayo katoa kaka yake Diamond, kwa sababu kuna vionjo pia kwenye ngoma za zamani na yeye ndio alichokifanya, isipokuwa hii ngoma ni imechangamka mno na nilitarajia hilo. Nikisema Harmonize, nikija kwenye upande ambao pengine hukuniuliza kwamba watu wengi wana compare Harmonize na Diamond. Ni kweli unamshushia heshima Diamond kwa kusema kwamba ukimlinganisha na Harmonize, lakini Harmonize kwa namna anapoelekea sasa, kuna kila sababu Diamond kumwangalia Harmonize kwa jicho la tatu, kwa sababu Harmonize ana jicho la kuangalia fursa kama alivyosema Yasini hapa. Harmonize ameangalia mziki wa Bongo Flava unavyokwenda, lakini akaangalia mtu ambaye yeye ndiye anamuona kama icon wake, namna anavyofanya mziki na vitu vingine vya kijamii, akaona na yeye apite humo humo. Ukiangalia mahusiano ya Harmonize hayakutofautiana sana na Diamond tangu alivyoanza game, tulivyomsikia mara kwa Wema, mara kwa nani, mara kwa nani. Kwa hiyo ukiachia mbali mziki, unaweza ukamkuta unamzungumzia Diamond kuhusiana na maisha yake, bado anaingia kwenye trending. Na sasa hivi Harmonize ukiachana na mziki, unaweza ukazungumzia Harmonize na maisha yake, ukakuta bado anaingia kwenye trending. Ukimzungumzia Diamond na mziki wake alivyohusanisha na Kongo, lengo ni kuuza nje, hasa wakiwa wamelenga soko la Ufaransa, kwa sababu imeonekana Bongo Flava kama vile kupenya Marekani imekuwa shida kidogo. Kwa hiyo kwa namna inavyoonekana ni kwamba upepo wa Bongo Flava unaelekezwa zaidi katika soko la Ufaransa. Kwa hiyo Diamond akaamua kuswitch upande wa Kongo, na ndio maana tumeona vibao vyake vile vitatu. Na Harmonize anatembea humo humo, na ndio maana sikushangaa Harmonize kufanya mziki na msanii mkubwa kama Awilo Longomba ambaye pengine alikuja Tanzania kwa kazi nyingine kabisa, lakini Harmonize akaiona fursa akaitumia. Kwa hiyo Harmonize binafsi ninavyomwangalia, ninawaangalia kama vile wakati zamani kidogo tulivyokuwa tuna marehemu Steven Kanumba na Ray Vincent, Ray Kigosi, na ninavyomwangalia sasa hivi wanaenda mule mule. Yaani sasa hivi ukizungumzia mziki wa Bongo Flava unazungumzia mafiga matatu, unazungumzia Diamond, unazungumzia Alikiba na unazungumzia Harmonize. Sasa wewe ukishafika hatua mpaka unaingizwa kwenye mafiga haya matatu, hakika basi wewe umefanya kazi kubwa sana.
Okay. Asante, asante kwa uchambuzi mzuri sana Yasin. Tutegemee kumuona Harmonize kulishika soko la muziki wa Bongo Flava?
Yeah, Harmonize anakuja kuwa mkubwa zaidi. Diamond ataenda, tunajua muda wake sasa hivi unaisha. Huu ndo muziki ulivyo. Hata ukawa mkongwe kiasi gani, una hits nyingi, itafika wakati vijana watakuwa na ladha tofauti, watakuwa na ubunifu mpya, watakuwa na nguvu ya kukimbia, wakati tayari wewe sasa hivi unatoka labda unapunguza kasi kutokana na mambo mengi uliokuwa unafanya. Diamond anaweza kujikita kwenye biashara zaidi, sasa hivi ni mwekezaji, ni bosi wa ni CEO wa makampuni mengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza kumpiga. Atakuwa kama kuna Jay-Z, ni watu ambao wanafanya muziki lakini sio ile kama ile kukamia. Kwa hiyo Harmonize tunaweza kumuona mbali zaidi kwa sababu ana spirit. Tumemuona toka ametoka WCB, ni msanii ambaye hajawahi kupoa yule kijana kwa kweli. Yaani hilo ile hajawahi kupoa. Na kitu ambacho kina msukuma afanye hivi, nahisi ni jamaa ana njaa sana ya kutaka kufanikiwa na kuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu watu wengi tulijua atafeli. Sio tulijua, wengi walikuwa wanasema hivyo kutokana na level, labda muziki utakuwa ni mgumu, kama wengi wasanii wengi wakiachana na level zao wanaanguka. Lakini Harmonize hajawahi kufeli toka ametoka pale. Na hiyo inaonyesha kwamba Harmonize ni msanii wa namna gani, ni msanii wa tofauti kulinganisha na wasanii wengi sana wa Tanzania.
Tanzania.
Yani ni msanii wa tofauti sana, ndio maana nakwambia ni msanii ambaye ana njaa, yani ukimkuta kwa mfano kwenye hii project yake ya Attitude nilikuwa naiangalia zaidi mara 5 mara 6. Project, hata wasanii wanafanya project kama hizi ni kubwa, lakini tukiangalia ni project ambayo imefanyika kwa muda mchache sana. Tukiangalia creativity iliyofanyika kwenye ile video ni kubwa sana. Tukiangalia video inavyoanza pale, na nikuhakikishie tu Harmonize huenda ile ngoma amesimamia jinsi ilivyoandikwa mwanzo mwisho. Atakuwa amesimamia beat mwanzo mwisho. Atakuwa amesimamia sijui ma video queen, dancers wamecheza, wameua, wamefeel. Unajua dancer anacheza ana feeling, ana feel ngoma, yani unamuona kabisa, unaona sasa.
Yaani ni kama kitu alikuwa anakitarajia. Yes.
Kwa hiyo Harmonize ana jicho hilo pia. Ndio maana nakwambia hata kama Diamond mara nyingi akishoot kazi zake, anakuwa yuko location, anaangalia mtu anarekodi vipi, sio anacheza vipi. Harmonize naye ameshafikia hizo, yani yuko hivyo Harmonize. Sio yule mtu kwamba vipande vingi mtashoot nyie, sio mimi nitakuta hivi location. Ni mtu ambaye anahakikisha jambo langu liende kwa 105% ili niende mbele zaidi. Kwa hiyo jamaa Mimi namuona mbali sana, mbali sana sana sana, kwa sababu ana njaa, ana nguvu, ana nafasi, na kwa njaa yake kumshindanisha na wasanii wengine. Ndio maana hata mwenyewe labda kuna wakati labda anakuwa mkali au anajaribu kujishindanisha na wasanii au watu wanamshindanisha labda na wasanii wengine wa WCB, kama kuna Rayvanny, kuna nini, kuna nini. Unajua Harmonize ndio maana akajiita jeshi. Jeshi mimi kwa mnaomba namuona ni mtu ambaye sasa hivi mimi sina shaka naye tena. Yaani hata kaachwa kichakani atatoboa, hata kaachwa kwenye jangwa la namna gani atatoboa. Kwa hiyo tayari ameshatu prove kwamba anaweza. Hakuna namna yoyote unaweza kumkuta Harmonize ameanguka chali, ameshindwa kufanya jambo lolote kama ulivyoona alivyotoka na ile Ka prove kitu kikubwa sana kwenye mziki na hata kwenye tasnia ya mziki.
Ka prove kitu.
Kuna kitu ambacho tumekiona tofauti kwamba tukiachana na lebo inaweza kukusupport ukafika sehemu fulani na wewe mwenyewe ukasimama. Na kusimama tu ikifika haimaanishi kwamba tumesimama ufanye project. Kuna namna ya kufanya project kubwa, hit song, yani ngoma izungumziwe, ngoma ifanye gumzo. Sasa hivi ngoma sasa hivi ndani ya lisali moja imesha break record ya kuwa na views 100,000. Hii ya Harmonize Attitude sasa hivi ina views 100,000 sasa hivi. Sasa ni kitu kikubwa sana hicho. Yaani ukiangalia kama Diamond hivi karibuni sasa alikuwa alitoa zile rekodi zake zile. It means kwamba ina maana Harmonize amepita humo. Something big. Ni wasanii wachache wanafika hizo level. Na ukiangalia hata kama ukiangalia tukitoa wasanii wa WCB kwa huku, hata Alikiba inabidi pia na, kwa sababu Alikiba ni mkongwe tayari na ana fan base yake ana nini, lakini kwa vijana kama hawa, ingawa sio level yake, kwa sababu ukisema huwezi kumshinda Harmonize na Alikiba, Alikiba na level zake na yeye ana, unajua wakikaa watu wakubwa wanaongea, Alikiba atazungumza na kuna Diamond, my brothers wenzake, atazungumza na kuna wasanii fulani, kuna Jux. Harmonize akizungumza na wasanii wa level zake, ni msanii ambaye wanatakiwa wajifunze mengi kutoka kwake kwa sasa hivi.
Okay, huu ni uchambuzi wa hii ngoma ya Harmonize Attitude. Of course tumepata dondoo kidogo, sio kuchambua sana, tunagusia gusia, tunakuja na maswali mawili ya mwisho. Moja kwa Harmonize, I mean moja kwa Yasini. Tunakuja kuiona hili naomba liende kwa Hamza. Tunatarajia kuwa Bongo Flava kubwa sana. Lakini Yasini pia kama utaneno hapo kama una neno hapo tuongezea pia, lakini nitakuongeza swali lingine kwamba je, unahisi H Baba alistahili kukaa humu? Yasini utanijibu. Naomba nianzie kwa Hamza alafu tukije hivi tunamaliza.
Asante Ali. Kwa upande wangu nadhani Bongo Flava tayari ishakuwa kubwa. Mziki wetu ni mkubwa ukilinganisha kwa Afrika Mashariki na Afrika na dunia kiujumla. Bongo Flava ni kubwa kwa sababu kama mziki wa Bongo Flava unaweza ukashika nafasi ya tatu barani Afrika, basi huo mziki ni mkubwa hata kwa dunia, kwa sababu itakuwa dunia pia inatambua kwamba kuna mziki unaitwa Bongo Flava. Kwa takwimu ambazo ninazo lakini ambazo sio rasmi ni kwamba ukiachia mbali wa Nigeria, nadhani kuna Waafrika Kusini na sisi ndio watu ambao tunaweza tukawa tuna compete hapo, lakini hawa wengine tayari ni rest in peace tunaweza tukasema. Na mziki wetu unafika mbali na ujio wa kizazi cha kina Harmonize ni ujio mzuri. Ali, wewe ni mtu ambaye unafuatilia pia mpira, nadhani unafahamu kwamba dunia hivi sasa tumebakiwa na kina Cristiano Ronaldo na Lionel Messi katika hatua za mwisho, na watu ambao wanatarajiwa kuchukua nafasi zao ni wachezaji kama kina Mbappe na kina Neymar, lakini yeah, na kwa kiasi kikubwa wanampa nafasi kubwa Mbappe kutokana na umri wake kuliko Neymar. Na mimi binafsi kwa Bongo Flava hii Harmonize nampa nafasi kubwa ukiachana na hawa tuliokuwa nao sasa hivi ambao ni Alikiba na Diamond. Harmonize nampa nafasi kubwa kwa sababu tayari kashaingia na kashaonyesha hilo. Naweza nikasema Harmonize ni Rayvanny aliyochangamka. Yaani ukiachia mbali uwezo aliokuwa nao Rayvanny kwamba ni level hizo, yani kwamba ukiwatoa wale wawili kwamba Diamond na Alikiba ukiwatoa chini ya level zao ndio unawakuta kina Rayvanny au kina Harmonize, lakini binafsi Harmonize ni Rayvanny aliyochangamka. Na nadhani Rayvanny naye anahitaji kuchangamka kwa kweli.
Okay, sawa. Yasini naomba kwa kifupi sana, kama una chochote cha kuongezea kuhusiana na hiki, kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, lakini swali langu haswa kwako ilikuwa ni kwamba kwenye hii project ya Attitude, H Baba alikuwa anastahili kukaa humu?
Kwanza nikazie kidogo kwenye issue ya Hamza kuhusiana na Na Bongo Flava. Sisi sasa hivi tu kwenye, yani sisi tu kwenye level nyingine sana kwenye muziki wa Afrika, lakini kila msanii ameplay part yake na hilo nadhani linajionyesha wazi tukiwa na tuzo ambazo mbalimbali zinakuwa zinatajwa, lakini sisi tunakuwa mention, tunapata nomination nyingi sana kule, na kama unavyoona na Hamza mengi amezungumza. Nizungumze kidogo kuhusiana ya H Baba. Unajua H Baba bana, mi H Baba ni mi namkubali H Baba. H Baba ni yule anayeelewa bolingo kwa muda mrefu sana.
Na ndio aina ya muziki wake.
Na aina ya muziki wake. Na mchana, toka mchana asubuhi ngoma imetoka, nilikuwa sijaisikiliza. Na comment zilikuwa ni nyingi sana, watu wanasema H Baba kagaragazwa, H Baba si. Sasa nikasema nitapata muda nisikilize ngoma nikitulia ili nijue ni hali gani imetokea. Lakini mimi nilichokiona, ngoma ni kali. Unajua kwenye vitu vitatu, yaani kuna watu, kwenye watu watatu, watu wanataka kumlinganisha Harmonize, Awilo na H Baba kwamba nani ameua zaidi
Kwenye kuimba, kucheza.
kwenye kuimba, kwenye kucheza. Lakini mimi naona kwa nafasi yake H Baba amejitahidi. Sio amejitahidi, lakini amefanya vizuri. Kwa nini amefanya vizuri?
Amefanya vizuri.
Mimi nasema kwa nini? Mimi na kila kilichoimbwa mule ndani watu wote walikuwa wanakijua.
Tuende kufanya.
Kwa sababu mimi unajua nyimbo ile ina dakika 4 na kama na dakika 4 na sekunde kadhaa.
Na sekunde kadhaa.
Ni dakika chache sana. Kusema lyrics walizoziandika zile ni rahisi sana kuzipitia mara mbili, mara tatu, mara nne, mara nne. Kwa hiyo mimi na hakika ndio maana nakwambia Harmonize jinsi wimbo ulivyo alipitia kila kitu kwenye ule wimbo. Mimi na H Baba ameplay part yake kama hivyo. Tena mimi nasema amekuwa kidunia ya leo zaidi.
Amebadilika.
Amebadilika. Ndio maana watu wanamshangaa H Baba, sijui kama yeye kaimba, lakini H Baba amebadilika na ameimba kidunia, yani kijanja.
Yeah, kabisa.
Hata Awilo umeona alivyopitishwa pitishwa yani.
Yeah. Yes.
Hajaimba zile ujana yani, ndio maana kwamba ndio huo ndio ule udambu wa Harmonize.
Kuna ujana fulani Awilo hajaurudi mwilini.
Ukifanya naye kazi atahitaji akuswitch wewe vile anavyotaka yeye. Hata H Baba ndio maana watu wanamshangaa kama alikuwa na nini, lakini walimswitch hataki vile, ndio maana watu wanamshangaa. Lakini ni kitu kizuri mimi naona amefanya na nadhani itampa pia taa ya kijani kwamba muziki ulibadilika kwamba toka muda mrefu.
Na inawezekana ni njia nzuri ya pia ya H Baba kurudi.
Kwa ngoma kama hii, ngoma kubwa hii, na H Baba akitumia fursa hii nadhani nini, ngoma kubwa sana hii sana.
Yes, of course ni uchambuzi wa ngoma ya Attitude kidogo tu kwa uduchu, lakini pia wewe una nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na ngoma hii ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Kama ulivyosikia ndani ya dakika 55 hii nyimbo imefikisha viewers 100,000. Hii ni video 100,000. Audio ilikuwa ni dakika 44, hii ni dakika 45, na huenda kwa sababu watu wako busy wanafuturu na vitu kama hivyo. Of course toa maoni yako kuhusiana na ngoma hii ya Attitude. Sisi tumekupa kidogo tu, lakini mengine wewe utaongezea. Niite Elmando, yuko Yasini, yuko Hamza. Karibu sana Reacp na Mando ya hapa hapa Bongo5. Asante.